Dozen Selection.
Big time sana. Dozen Selection tuko hapa kwa sababu tu kuna jambo moja kubwa sana ndani ya miaka mitatu Dreamcash Records imemtoa msanii na mpaka sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Huyu sio mwingine, anaitwa LonyMusic. Ni aje mzee baba?
Shwari.
Leo ni kama miaka mitatu hivi ya Dreamcash Records, lakini wewe hukuanza nayo. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo kwenye record label na wanafanya vizuri sana. Unajisikiaje kuwa sehemu ya hiyo miaka mitatu ya Dreamcash Records?
Ya, najisikia vizuri kuwa sehemu ya hiyo baadhi ya kwenye hizo moment za miaka mitatu kwa sababu sikuanza nao kama ulivyosema. Kwa kipindi ambacho nimeshare nao na nimefanya nao kazi najisikia vizuri na hope tutafikia kwenye sehemu ambayo tunaitaka kutokana na jinsi ambavyo tunaweka hadi na vile tuna mipango ya mbele, kwa sababu mimi najua mpaka mipango ya mbele. Yeah.
Moja kati ya kazi ambayo ulifanya pia ni kushirikiana na DullySykes. Ni management ilifanya hiyo kazi. Experience ya kufanya kazi na msanii ambaye ameianzisha Bongo Flava kuanzia mwanzo kabisa mpaka sasa hivi, wewe unaweza kuielezeaje?
Yes, kwanza kwangu ile pale sichukulii kama ni collab tu, ile naichukulia kwangu ni heshima kwenye muziki wangu, lakini heshima hiyo bado nimeirudisha hapa hapa Dreamcash kwa sababu DullySykes ni mtu ambaye ana historia kubwa sana kwenye huu muziki. Kwa hiyo kuniamini msanii kama mimi, unajua mimi ingekuwa ni nyimbo yangu ile nataka kumshirikisha mtu nisingemfikiria DullySykes. Kutokana na heshima yake alionao, nilijiona kama bado sana nahitaji kufanya kazi nyingi sana ili nipate hata hiyo akili ya kwenda kumfikiria yeye, lakini kutokana na yeye kashafanya vitu vikubwa sana kwenye huu muziki, yeye ndio ilibidi anione labda mimi na ndo kama alivyofanya. Kwa hiyo nimejisikia vizuri na hiyo sifa zote hizo, kombe lote hilo nalirudisha hapa Dreamcash, na ile kwangu mimi sichukulii kama ni collab, naichukulia kwamba ni rekodi kubwa kwenye muziki wangu, lakini ni heshima na ni historia nimejiwekea.
Kuna wasanii walipita hapa Dreamcash, kuna watu kama kina Platform walifanya kazi, lakini tunaona kama mwisho wa siku walishindwana hivi. Wewe unaamini kwamba unaweza ukafika mbali zaidi na Dreamcash au yatatokea yale ambayo yametokea kwa kina Platform?
Kuna sehemu gani wewe umesikia wamesema wameshindwana wapi?
Sababu hayupo tena sasa hivi.
Yes, kutokuwepo hapa hata mimi siku nyingine mnaweza mkanikuta sipo, lakini haitakuwa sababu ni kushindwana. Na naamini Platform ametoka hapa sio kwa sababu ameshindwana. Nadhani kuna makubaliano ambao wenyewe waliyaweka na mpaka wanafikia hatua ya kuvunja labda mkataba wao, wanafanya tena kazi, na maana kuna vitu ambavyo wenyewe waliona kwenye kila mtu kwenye upande wake haviendi sawa, wakaamua kuvunja mkataba kwa wema, kwa sababu mimi najua wale hawana shida yoyote, sababu hata mimi na Platform tuna chemistry, tunakutanaga kwenye sehemu zetu ambazo tunakutana, tunaongea vizuri, kwa hiyo hakuna shida yoyote, wala sisemi kama walishindwana. Lebo haiwezi kushindwana na msanii, sababu mnaposaini mkataba pale kuna sheria na vitu vingi ambavyo vinawafunga nyinyi msishindwane. Kwa hiyo kuna namna tu ambavyo labda inawezekana Platform alikuwa anataka lebo ifanye ikufanya, au lebo ilikuwa inataka Platform afanye kufanya, na wakaona na kila sababu ya kumove Platform kwenda na harakati zake, lakini tusiseme wameshindwana.
Kulikuwa na harakati za wewe kuweza kukutana na Alikiba na ikasemekana kwamba kuna project ya pamoja management inashughulikia katika hilo. Vipi, mmefikia wapi?
Ya, sasa kwa sababu management inashughulikia hilo, tumuombe Mungu na inshallah itafanikiwa. Tunajua mimi ni msanii mdogo ambaye naanza, kwa hiyo na ndoto nyingi za kufika alipo Alikiba hata zaidi. Kwa hiyo subiri na muda bado naamini tunao, tuombe inshallah, uzima ndio kitu muhimu kuliko vitu vyote.
Wiki iliyopita tulishuhudia mchongo wa tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, mwaka 2021-22. Management ilifanya shughuli zozote za kuhakikisha kwamba unakuwa nominated pale ama ukajaza ule utaratibu ambao walitoa BASATA?
Ya, kabla sijajibu kwanza niwapongeze watoto walioshinda tuzo na niwapongeze waandaaji wa tuzo. Ni kitu kizuri kwenye mziki wetu, kinaleta chachu na kuongeza motisha ya ufanyaji wa kazi. Lakini kuhusu management kunipambania, nadhani Bahati Mandoa yuko hapa, hebu aseme. Mimi simsemee. Bwana. Hebu sema wewe, ulitisha kule. Tuende. Kwa nadhani aongee.
Au utaratibu uliujuaje au kufuatilia kabisa?
Kiukweli mimi sikujiona kama na deserve sana kuingia kwenye hizo tuzo kutokana na kazi nilizozifanya na muda ambao nimefanya kwenye game. Sikujiona kwenye category yoyote pale. Yes, kwa hiyo mimi naamini ni msanii ambaye nitaingia kwenye tuzo nyingi mwakani na na deserve kuingia. Kwa hiyo mwaka huu sikuona kama na deserve, nahitaji bado kuendelea kufanya kazi nyingi. Kwa labda kama wenyewe walipeleka maombi ni wao, lakini mimi kama ningekuwa nahitaji wapeleke ningewaambia, lakini mimi sikuwaambia. Kwa kama wakupeleka na maana waliheshimu pia ambacho mimi nakifikiria. Najiona bado sijafanya kitu ambacho kinahitaji mimi niwe kwenye zile tuzo. Unajua zile tuzo ni kitu kikubwa na ni tuzo ambayo yani ni tuzo ambayo sijui labda wanachukulia watu kwa udogo gani, lakini ni kitu kikubwa sana. Kwa mpaka upewe lazima umefanya kitu cha ukweli ili hata ukipewa wewe mwenyewe uwe proud na tuzo uliyoipata. Yeah. Kwa hiyo nadhani tuzo nawapongeza walioandaa na washindi wote, lakini Lony Boy mtamuona mwakani inshallah.
Inshallah. By the way, umefanya kazi na DullySykes. DullySykes tumemzungumzia hapa ukubwa wake na mchango wake kwenye game. Unafahamu kile ambacho amekifanya kwenye game ya Bongo Flava, au sio bana? Lakini kwenye category ya kutoa tuzo zile za watu maalum, nasema tuzo za heshima, hatukumuona DullySykes wala DullySykes hakuwepo kwenye nominations hata kidogo.
Na hicho ni moja kati ya kitu ambacho mpaka leo hii pia naye anakilalamikia kwa BASATA pamoja na watu ambao wanaandaa tuzo hizi. Wewe unaizungumziaje hii Dully Sykes kutokuwepo kwenye kipengele hata kimoja, lakini pia kukosa hata ile tuzo ya heshima kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa Bongo Flava na umefanya naye kazi?
Yeah, sasa swali hilo ni gumu sana kwa umri wa mziki wangu mimi toka nianze. Unajua hapa naenda kuongelea vitu vya watu wakubwa sana. Naenda kuongelea sababu ya kufanya Dully Sykes asiwepo kwenye hizo tuzo, na naenda kuongelea wenye tuzo kwa nini hawajamweka Dully Sykes. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nahisi mimi vimenizidi umri, siwezi kuviongelea, na nitakuwa ni msanii ambaye wa ajabu sana kama naweza kuongelea sasa hivi kwa ajili gani Dully Sykes kakosa tuzo. Yes, lazima ni focus sana kwenye mambo yangu, mimi nisogee at least. Alafu nitajibu hilo swali, naona kama likubwa sana kuliko mimi. Kwa hiyo Dully,
Wewe unaonaje?
mimi naona Dully ana deserve kupewa tuzo hiyo, na mpaka sasa naona kwanza mpaka sasa hizi wamechelewa kumpa. Sio tu mwaka huu, ilibidi wao wameshapewa muda mrefu kama kulikuwa kuna tuzo, kwa sababu sikumbuki kwenye historia ya muziki wa Dully kama kuna ana tuzo nyingi, lakini ameshafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tuzo Dully sio leo ana deserve muda mrefu. Kwa hiyo kuto kumpa au kuto kuwapa mimi siwezi kuongelea, kwa sababu najiona mimi nahitaji sasa kujipambania. Kuongelea vitu vya watu wazima ni vitu vikubwa hivyo, wewe unaweza ukatoa boko katika maongezi yako. Yeah.
LonyMusic huyu hapo kutoka Dream Cash Records, au sio bana? Miaka 3 kuanzishwa kwa Dream Cash Records. Tunaona matunda haya hapa, mmoja hapo ni msanii huyu hapo LonyMusic, au sio bana? Mimi naitwa Da Boy, hapa ni Dozen Selection. Unaweza ukanicheck kupitia Instagram kama daboy_official, lakini utakuwa umetisha kinoma kwa yule ambaye amesubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Nyuma kamera kuna mtu anaitwa SSB, kampuni kubwa. We are out here.